Nipende kuwakaribisha tena katika hii siku ya leo, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, tunapokwenda kutazama somo jingine, somo la ukweli wa leo. Na imani yangu ni kwamba Mungu wetu amekuwa akitupigania sana ili tuweze kuokoka katika saa za kufunga historia ya ulimwengu huu. Wapendwa, ni dhahiri kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho. Dalili zote zinaonyesha ya kwamba ulimwengu huu unakwenda kufunga historia yake. Hivyo haitakiwi hata mmoja wetu akutwe hajajitayarisha, na maandalizi haya yanapaswa yafanyike kwa kumwamini Kristo, kwa kumchagua Kristo na kumfanya huyu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi anapokuambia ushike amri zake uweze kuzishika hizi amri, si kwa uwezo wako ila kwa uwezo wake. Hivyo hakuna Mkristo atakayeokolewa kwa kushika amri kwa nguvu zake mwenyewe. Kitabu cha Filipi 4:13 kinasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hivyo Mkristo yoyote ambaye anapambana kuwa Mkristo, wapendwa, hatofanikiwa, kwa sababu huu mwili wa dhambi, wapendwa, hauwezi kujitetea, ila yuko mtetezi na mwokozi wa ulimwengu huu, alikuja akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Hivyo ni jukumu lako na langu kumpokea huyo Mwokozi katika maisha yetu, katika akili zetu, ili kusudi aweze kututakasa na aweze kutuhesabia haki yake. Na Mkristo anaweza kuishi pasipokuwa na dhambi kabisa, sababu kitabu cha Mathayo 5:48 kinasema kwamba mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hivyo Mungu anadai ukamilifu, na ukamilifu huu unadaiwa kwenye kuzishika amri 10 za Mungu, ikiwepo pia na amri ya Sabato. Hizi amri, wapendwa, hatuwezi kuzishika kwa nguvu zetu wenyewe, ila tunaweza kuzishika kwa uwezo wake Kristo, sababu kama yeye alivyoishi duniani na kakiri ya kwamba hakuwahi kufanya dhambi, hivyo hivyo na wafuasi wake katika ulimwengu huu watakiwa wafikie kiwango cha kutokutenda dhambi, kiwango cha kushinda dhambi. Kumbuka, muunganiko kati ya ubinadamu na uungu ni ushindi dhidi ya dhambi. Hivyo tunatakiwa tushinde dhambi kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hivyo wapendwa, katika hii siku ya leo tuna somo zuri ambalo, wapendwa, litakwenda kutufungua macho na kutuandaa na kutuamsha kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Somo la leo linasema kwamba sheria ya Jumapili katika ile miaka 1888 washindi watawimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Na kabla tujaanza hili somo, wapendwa, tupate wasaa mfupi tuweze kujiweka mikononi mwake Kristo, huyu ambaye yeye ndio mbebaji wa dhambi zetu. Karibu sana mpendwa. Basi tuombe. Baba na rafiki yetu mwema, Mungu mwenye upendo, Mungu unayeketi katikati ya kerubi na mathalafi, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza na kukuhimidi katika masaa haya. Tunajua ni kwa sababu tu ya neema yako umetupa nguvu tena kujiongea, kujifunza katika masaa haya. Si kwa uwezo wetu wala ujanja wetu Muumbaji, ni kwa sababu tu bado unatupatia wakati ikusudi tuweze kujiandaa kwa ajili ya marejeo yako. Dalili zinaonyesha ya kwamba Muumbaji, siku sio nyingi utarejea katika ulimwengu huu na utakuja kuchukua tu wale ambao wamekuwa raia wa ufalme wako. Yeyote ambaye ataendelea kutenda dhambi na kuishi katika dhambi, Mwokozi, na akakutwa mlango wa rehema ukafungwa kabla ya kujiandaa, huyo Kristo hautamtambua. Hata kama alikuwa ni Mkristo, bado kama hataishi kulingana na mapenzi yako Baba mbinguni, hauwezi kumtambua. Hivyo wote wanaotaka kuwa raia ufalme wako katika masaa haya ni lazima watambue ya kwamba unahitaji kutakaswa na damu yako na wanapaswa kuishi kwa kushika amri zako, lakini haki yako Yehova ndio itakayowezesha kushika hizo amri 10. Na Baba mbinguni, watoto wako watakapokifikia kiwango cha kutokuwa na dhambi kama Enoka jinsi alivyoishi, Utakuja udai ya kwamba hawa wamekuwa kwangu na utawatoa kwenda mbinguni. Hivyo Mungu wa mbinguni, katika masaa haya mimi na mtazamaji tunahitaji huo upendeleo, ikusudi Baba mbinguni tuwepo kati ya kundi la watu ambao hatimaye watashinda dhambi, watu ambao Jehova wataishi katika ulimwengu huu pasipo dhambi wakati wa mapigo saba yale ya mwisho, na watafaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hivyo Baba, katika masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tukiwa na imani ya kwamba katika somo hili litakwenda kutuongeza ujuzi, litakwenda kutupanua uwezo wa kutambua mapenzi yako ni yapi, ili kusudi Baba, katika harakati za kufunga historia ya ulimwengu huu, basi tukutwe tumejiandaa na tusichelewe tukafungiwa nje kama wale waliofungiwa wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma na wakati wa Israeli ya zamani. Hivyo muumbaji wetu, tunatamani uwe kiongozi wetu mwanzo wa somo hili hadi mwisho, kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Wapendwa, asante. Kumbuka somo linasema sheria ya Jumapili katika ile miaka 1888. Katika ile miaka 1800 mpaka 1888 kulikuwa na tishio kubwa sana la sheria ya Jumapili kule Marekani, na Mungu kwa neema zake akatuma ujumbe kwa ajili ya kuandaa watu, na ujumbe huu wapendwa, ulikuwa ni ujumbe wa haki kwa imani uliotolewa na J. Waggoner, wa J.A.T. Jones na Waggoner. Ujumbe huu wapendwa, ni ujumbe unaoinua tabia ya Kristo kwa ulimwengu na ujumbe unaomwakilisha Kristo kama mkombozi wa ulimwengu huu. Hivyo wapendwa, hata kabla hatujaingia kwenye vuguvugu, kwenye changamoto ya Jumapili ambayo wapendwa, muda sio mrefu tutazama hapa kwamba tumebakiwa na muda mfupi sana kuingia kwenye changamoto hii. Ni lazima watoto wa Mungu wawe wamejifunza huu ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Yaani wapendwa, waishi wakishika amri zile 10 za Mungu, lakini si kwa uwezo wao, kwa sababu hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Wote tumefanya dhambi na anayetuhesabia haki wapendwa ni Kristo peke yake. Hivyo ujumbe wake kwa imani unamfanya mdhambi kuishi pasipo dhambi, lakini si kwa uwezo wake, ila ni kwa uwezo wa damu yake Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Kwa nini katika maandiko matakatifu tunajifunza ya kwamba wale washindi ambao watashinda alama ya mnyama, wale washindi ambao watapita katika kipindi cha mwisho, hatimaye watauimba wimbo wa Musa na mwana kondoo? Kwa nini Mungu ameamua kuchagua Musa na hajamchagua Eliya? Kwa nini kaamua kumchagua Musa hajamchagua Ayubu? Kwa sababu katika maandiko matakatifu wapo mashujaa wa imani ambao waliishi kwa uaminifu kama Musa. Kwa nini Mungu ameamua kuchagua Musa kuwa kielelezo cha watu ambao hatimaye watashinda ulimwengu huu? Wanasema wataimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Hilo ndilo somo letu katika siku ya leo, tuweze kuona hatimaye washindi baada ya kushinda, wapendwa, wataimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Nini maana ya huo wimbo wa Musa na mwana-kondoo? Ndilo somo letu wapendwa leo, litatupeleka, litatuongoza tuweze kutambua sifa gani za wajumbe wa Mungu ambao wapendwa wataishi wakati Yesu akiwa ametoka katika chumba cha patakatifu patakatifu na pasipo mwombezi, jinsi watakavyoishi, watakiwa wawe na sifa gani wapendwa, watakiwa washinde nini? Hivyo ndilo somo leo ambalo litatupeleka kwenye hiki kisa cha Musa. Lakini hebu tuanze kumtazama Musa wapendwa. Tunafahamu ya kwamba Musa alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Baada ya ile miaka 400 ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Mungu kwamba watu wake wangeenda utumwani Misri, baada ya kuwa imekaribia kuisha, wapendwa, Musa anazaliwa. Na shetani alifahamu ya kwamba ile miaka 400 ilikuwa imekaribia, hivyo akaandaa mpango wa kuangamiza watoto wote wa kiume, sababu alifahamu deadline. Jamani, shetani anasoma unabii, anafahamu kile kinachoujia ulimwengu. Hata sasa katika harakati za pambano la mwisho hili, wakati wa Sunday Law, wapendwa, shetani anafahamu ya kwamba Sunday Law iko tayari, na anafahamu, shetani anafahamu sasa ya kwamba mlango wa rehema karibu kufungwa. Hivyo shetani anachokifanya ni kwamba watu kuwafungia nje, wasitambue kwamba kuna maandalizi kabla ya marejeo yake Kristo. Shetani anatambua haya mambo, alijua kwamba Kristo alikuwa karibu kuzaliwa, hivyo akawatia upofu wale Wayahudi wasitambue kabisa hata alama za marejeo yake Kristo. Na hata sasa wapendwa, katika marejeo yake ya pili Kristo, idadi kubwa ya watu wapendwa watakutwa wako gizani. Kwa nini? Kwa sababu shetani yuko kazini. Hivyo ni lazima wapendwa tuwe tayari, lazima wapendwa macho yetu yaangaze kweli kweli, la sivyo tutapotea, la sivyo wapendwa tutapotea. Hebu twende tuangalie kisa cha Musa moja kwa moja, kitabu kile cha Matendo ya Mitume 7, tutasoma mstari wa 17 mpaka 25. Hapa kuhani anatoa historia fupi ya Musa. Matendo 7:17 mpaka 25, maandiko yanasema hivi: basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote wa Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa akishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Wapendwa, kisa kifupi cha Musa. Baada ya Musa kutambua ya kwamba yeye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli, wapendwa, Musa akaanza plani za kuondoa wana wa Israeli pale utumwani. Lakini alicho cha ajabu ni kwamba Musa baada ya kutegemea mpango wa Mungu alianza kutegemea hekima pamoja na uwezo aliokuwa amefundishwa pale Misri. Kumbuka Musa alikuwa amelelewa na binti Farao, na Musa aliandaliwa kuja kuwa mfalme, aliandaliwa kuja kuwa Farao. Hivyo Musa alikuwa amefundishwa hekima. Katika wakati ule Misri ndio ilikuwa taifa pekee lililokuwa lina hekima kuliko mataifa mengine, kwa sababu wakati ule Misri, wapendwa, ndio alikuwa mtawala. Hivyo katika nyakati zile wapendwa, Misri ilikuwa na ujuzi wa elimu, na Musa akafundishwa taratibu zote za Misri, akawa mwanajeshi aliyekuwa na uwezo mkubwa. Hivyo akawa anaandaliwa kuja kwa Farao. Na baada ya kuona ndugu zake wanaonewa, Musa akaanza kuwatetea. Na moja kati ya sehemu alizokosea Musa, anamuua Misri. Kumbe wale Waebrania wanatazama kile kilichokitendeka, na kesho yake akashuhudia pia Waebrania wakipigana. Baada ya kuanza kuwatetea, mmoja wao akasema kwamba je, nani kakuweka kuwa mwamuzi kati yetu? Je, unataka kutuua au unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Na baada ya taarifa kuwa zimesambaa, Farao akaelewa, Musa akatafutwa kuuawa. Hivyo ile elimu aliyoipata Musa alipokuwa Misri haikumsaidia kuokoa wana wa Israeli. Hivyo Mungu akaamua mpeleke Musa jangwani, akaamua mpeleke Musa sehemu ambapo kulikuwa na milima pamoja na misitu, awe mchungaji, na huko angelipata fundisho na funzo la uvumilivu na unyenyekevu na kusahau kabisa kile ambacho Wamisri walikuwa wamekipandikiza katika kichwa chake. Na ndivyo Mungu anapohitaji kuongoza watoto wake, anahitaji aondoe kila uchafu wa Babeli katika akili zao, ikusudi wafae kwa ajili ya kubadilishwa. Na mtoto yote wa Mungu ambaye hatakuwa tayari kufanywa upya kwa kuondolewa uchafu wote wa Babeli, mpendwa, hatofaa kwa ajili ya marejeo ya Kikristo. Tunaweza kuwa tunahubiri kuhusu habari ya dhambi za Babeli, lakini bado ndani ya maisha yetu Babeli tunaishi naye. Bado katika maisha yetu tunadumisha maisha ya kibabeli. Hivyo wapendwa, ni lazima tuangushe Babeli katika mioyo yetu, ndipo tufai kuhubiri Babeli inayotuzunguka. Hivyo Musa, wapendwa, akakusudiwa kuandaliwa vyema na Mungu ili kusudi afai kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Na Ellen White amezungumza wazi ya kwamba kwa wale wote ambao wanategemea kuhamishwa katika saa zijazo, tutakapokuwa tunafunga historia ya ulimwengu huu, watakaokutwa na taabu ya Yakobo, watakaokutwa na sheria ya Jumapili wakiwa hai na wakapita mpaka kwenye mapigo saba ya mwisho, wapendwa, ni lazima ujifunze uvumilivu kama alivyoupata Musa alipokuwa kwa Yethro, la sivyo hawatafaa kwa ajili ya kuhamishwa. Nazungumza wazi, Ministry of Healing ukurasa wa 474. Ellen anasema hivi: fikiria uzoefu wa Musa, elimu aliyopata huko Misri akiwa mjukuu wa mfalme na mrisi mtarajiwa wa kiti cha ufalme ilikuwa ya kina sana. Kumbe elimu aliyoipata kule Misri, wapendwa, ilikuwa ya kina sana. Nasema hakuna kitu kilichopuuzwa ambacho kilihesabiwa kumfanya kuwa mtu mwenye hekima. Yaani Musa alifundishwa hekima yote ya Misri. Kama Wamisri walielewa hekima, alipata mafunzo ya juu zaidi ya kiraia na kijeshi. Alihisi kwamba alikuwa amejitayarisha kikamilifu kwa ajili ya kazi ya kuwakomboa Israeli kutoka utumwani, lakini Mungu alitazama vinginevyo. Uongozi wake ulimweka Musa miaka 40 ya mafunzo nyikani kama mchungaji wa kondoo. Hivyo Musa alifikiria kwamba ile elimu ya Misri, ile hekima ya Misri ilikuwa imefaa kwa ajili ya kuokoa wenzake, lakini kumbe Musa hakuwa amefaa hata kidogo. Na watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja kwamba tusitegemee hekima zetu binafsi kwenye mambo ya kiroho, tusitegemee theology tu kwenye mambo ya kiroho. Tunatakiwa tutegemee hekima ya kimbingu pekee itakayotuongoza na kutuandaa kwa ajili ya pambano lililoko mbele yetu. Hivyo wapendwa, hatutaweza kupona kama tutatumaini mawazo, tutatumaini fikra, tutatumaini hekima na elimu za dunia hii. Lazima wapendwa, tumtumainie Mungu kwa maneno na matendo. Wote wanaotegemea kuingia kwenye taabu ya mwisho lazima wawe na uzoefu kama wa Musa wa kutokujali anasa za dunia hii, vyeo vya dunia hii, lakini waupate uzima wa nini? Lakini wapendwa, waupate uzima wa milele. Na wapendwa, cha ajabu ni kwamba Musa jinsi wapendwa alivyolelewa tunafahamu. Ndani ya miaka 12 ilitosha kutengeneza foundation ya Musa. Ndani ya miaka 12 Yokebed mama yake alitosha kumwandaa Musa kwa ajili ya kila ambacho kilikuwa kinawaijia. Na Ellen White Education ukurasa wa 61 paragrafu ya pili anaweka wazi, anasema hivi: alikuwa mdogo kuliko Yusufu na Daniel. Musa alipoondolewa kutoka kwa hifadhi ya nyumba yake ya utoto, lakini tayari mawakala wale wale ambao walitengeneza maisha yao walikuwa wameunda maisha yake. Hapa ametolewa mfano Yusufu, Danieli. Unakumbuka kisa cha Yusufu na Danieli na Musa vinafanana, sababu Yusufu pia naye aliondolewa, lakini Yusufu alikuwa na miaka 17 hivi. Danieli naye alihamishwa kutoka Yuda kwenda Babeli. Danieli pia naye alikuwa na miaka 17, lakini Musa alikuwa na miaka 12 tu. Sikiliza Ellen anavyozungumza. Miaka 12 tu alikaa na jamaa zake Waibrania, lakini katika miaka hii Katika miaka hii uliwekwa msingi wa ukuu wake. Wazazi, miaka 12 ya mtoto wako, usikubali ulelewe na shule, usikubali ulelewe na yoyote yule. Kubali mtoto wako alelewe katika mapenzi ya Mungu, utakuwa umeandaa maisha mtoto yako ya baadaye. Anasema kwamba iliwekwa kwa mkono wa mtu mdogo aliyejulikana kwa umaarufu. Yokebedi alikuwa mwanamke na mtumwa, maisha yake yalikuwa duni na mzigo wake ulikuwa mzito, lakini hakuna mwanamke mwingine isipokuwa Maria wa Nazareti. Ulimwengu umepata baraka kubwa zaidi. Ukiacha Yokebedi wapendwa, ukiacha Maria, kuna Yokebedi. Hao wazazi wa hao watoto wawili wapendwa, walikuwa wamejiandaa kuandaa watoto kwa ajili ya kazi maalum, na wazazi wana mpango mkubwa mno kwenye kuandaa watoto kuishi maisha haya katika saa za kufunga historia ya ulimwengu huu. Hivyo Yokebedi alimwandaa Musa, ile miaka 12 alivyomtrain Musa ilitosha. Hivyo pendwa, hawa wazazi wawili Mariamu wa Nazareti pamoja na Yokebedi wametolewa kama mfano wanawake ambao kwa kweli kwa neema ya Mungu waliwaandaa watoto wao kwa ajili ya majukumu makubwa mno. Yesu akiwa mkombozi wa ulimwengu huu, lakini Musa akiwa mkombozi wa wana wa Israeli. Hivyo watu wa Mungu ni kwamba ndio maana watakaokuwa wameshinda wakati huu wa taabu ulioko mbele yetu wataimba wimbo wa Musa na mwanakondoo. Kwa nini? Ni kwa sababu uzoefu wa hao watu wawili wapendwa ndio unaohitajika sana kwa watu ambao wanatakiwa wavuke taabu iliyoko mbele yetu, taabu ambayo wapendwa, baada ya kuwa imetangazwa sheria Jumapili, wapendwa, tutatakiwa kuwa na udhaifu ambao Musa pamoja na Kristo walikuwa nao, ndipo tutaweza kuimba huo wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hoja yetu kubwa ni kwamba Musa alipata elimu ya juu, lakini kwa nini Mungu aliamua amfundishe masomo mengine? Kwa nini Mungu aliamua afanye hivyo? Na sisi watu wa Mungu ambao tunaishi katika wakati huu wa mwisho, ni mambo gani Mungu atayafanya kutufundisha ili kusudi wapendwa tufae kwa ajili ya taabu inayokuja? Hivyo wapendwa, lazima tuelewe kuna wakati mwingine tunashindwa kusikia sauti ya Mungu ikitueleza tufanye matengenezo. Tunaishi na kujifariji ya kwamba tutaokolewa. Wapendwa, hatuwezi kuokolewa kama hatuko tayari kutii, hatuko tayari kufanya matengenezo, hatuko tayari kuwa kama Musa katika tabia. Ellen White, Education, ukurasa wa 62, paragrafu ya kwanza, nasema hivi: katika shule za Misri Musa alipata mafunzo ya juu ya kiraia na kijeshi, akiwa mwenye mvuto mkubwa, mzuri wa umbo na kimo, mwenye akili iliyokuzwa na aliyebeba sifa ya mwana mfalme na aliyejulikana kama kiongozi wa kijeshi, akawa fahari kwa taifa. Musa alikuwa fahari kwa taifa. Musa alipendwa sana na Wamisri kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuja kwa Farao. Jiulize, mtu ambaye aliandaliwa kuja kuwa Farao, mtu ambaye hazina zote za Misri zitakiwa ziwe kwake, bado hakufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza mpendwa kuwa umekuwa trained, umefundishwa elimu ya dunia hii, lakini amini ya kwamba mpendwa, kama hautakuwa tayari kunyenyekea chini ya kichwa cha Mwokozi, bado utafaa mpendwa kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Kutokana na haya yote, kwa nini Musa alitakiwa apelekwe miaka 40 nyikani ili afae kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu? Kwa nini Musa itakiwa apelekwe miaka 40 jangwani? Kwa nini? Sikiliza mpendwa, kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 247 paragrafu ya 3, au Wazee na Manabii ukurasa wa 247. Sababu ya Musa kupelekwa jangwani miaka 40 ilikuwa ni hii. Sema katika kumuua Misri, Musa alikuwa ameanguka katika kosa lile lile alilofanya mara nyingi, lililofanywa mara nyingi na baba zake, la kuchukua mikononi mwao kazi ambayo Mungu alikuwa ameahidi kuifanya.
Alikuwa bado hajajifunza somo lile lile la imani ambalo Ibrahimu na Yakobo walikuwa wamefundishwa, si kutegemea nguvu za kibinadamu au hekima, bali uweza wa Mungu kwa ajili ya utimizo wa ahadi zake. Kumbe kosa lile lile alilolifanya Ibrahimu. Unajua Ibrahimu wapendwa, baada ya kuambiwa kwamba angepatiwa mtoto kwa Sara, bado Ibrahimu akatafuta njia nyingine akapata mtoto kwa Hajiri. Akasema haukuwa mpango wangu. Ishmaeli hakutarajiwa, Isaka alitarajiwa, ya kwamba kupitia Isaka watu wote wangeokolewa. Ukija pia kwa Yakobo, Yakobo aliahidiwa ya kwamba Esau angemsujudia. Kwa hiyo Esau alitakiwa chini ya Yakobo, lakini Yakobo badala ya kutumainia ahadi za Mungu akanunua uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake. Haukuwa mpango wa Mungu. Musa pia naye hivyo hivyo, badala ya kusubiria maelekezo kutoka kwa Yehova, akahisi hekima alizokuwa amejifunza pale Misri, ule uwezo aliopata pale Misri ungelimfaa kuokoa Israeli, lakini wapendwa, hakufaa kuokoa Israeli. Wapendwa, unaweza kuwa umepata elimu ya Babeli nzuri kabisa, unaweza kuwa umepata elimu ya theolojia nzuri kabisa, lakini mpendwa, kama hauko tayari kujifunza kwenye shule ya Kristo, mpendwa, hauwezi kamwe ukafaa kuandaliwa kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Asema kwamba na kulikuwa na masomo mengine ambayo katikati ya upweke wa milima, katikati ya nini? Ya upweke wa milima, maisha mashambani, country living, ambao leo hii wengi wanayakataa. Anasema Musa alipaswa kupokea katikati ya nini? Katikati, wapendwa, ya upweke wa milima, with nature, with God. Tunapokuwa kwenye nature, wapendwa, ndipo ambapo tunaweza kusikia sauti ya Mungu kwa urahisi kabisa. Hivyo Mungu alitaka amfundishe Musa ya kwamba kwenye mpango wa ukombozi haki yake haiwezi kumwokoa, haki yake binafsi haiwezi kutuokoa, haki yako mpendwa haiwezi kutuokoa. Lazima haki ya Kristo peke yake ndiyo inaweza kutuokoa. Hivyo pia Musa katikati ya upweke wa milima alitakiwa apokee fundisho. Pia anasema hivi nabii, katika shule ya kujinyima na shida alipaswa kujifunza uvumilivu. Lakini kingine, katika shule hiyo ya upweke milimani, alipokuwa akichunga kondoo Yethro, alitaka kujifunza shule ya kujinyima, na alipaswa pendwa kuzoea uvumilivu na kuzuia tamaa zake. Ndicho Mungu ambacho anahitaji sana kwa Waadventista wa Sabato, kwa Wakristo. Kabla hatujaingia kwenye taabu inayokuja mbele yetu, ni lazima wote tujifunze namna ya kujinyima. Ni lazima tufundishwe. Haya masomo ni magumu kuelewa, lakini lazima watu wote tufundishwe tuweze kuelewa. Ndio maana mtu anapoambiwa country living, wapendwa, maswali yanakuwa ni mengi sana. Why country living? Muda bado. Kwa nini? Kwa sababu watu wanawaza wanakwenda kuishi vipi kule. Yaani mtu anakwenda kuishi akiwa na matarajio yake kichwani. Wapendwa, lazima tukubali kumwacha Yesu atawale maisha yetu, halafu yeye mwenyewe ndio atupatie cha kufanya ni kipi. Lakini leo hii imekuwa ni tofauti. Hivyo Musa ilipaswa apelekwe kwanza, akawe trained, akafundishwe, ndipo aweze kufaa kwa ajili ya kuongoza taifa la Israeli. Hivyo watu wa Mungu, kabla hatujaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, ni lazima tuwe trained, ni lazima tufundishwe kumtumainia kweli kweli Mungu, ni lazima tufundishwe shule ya kujinyima, shule ya uvumilivu, ili kusudi tuweze kuzuia tamaa mbaya. Leo hii wapendwa, hatuwezi kuzuia tamaa. Uchu wa chakula bado unatushinda, tamaa za macho, tamaa za uzima, mali za dunia hii. Ndiyo maana wapendwa, ni lazima tukubali kujifunza masomo magumu ili tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Kabla ya kutawala kwa hekima, ni lazima azoezwe kutii. Musa huyo, moyo wake mwenyewe lazima uwe katika upatano kamili na Mungu kabla hajaweza kufundisha ujuzi wa mapenzi yake kwa Israeli. Musa ilitakiwa kwanza, kabla hajafundisha Israeli, kabla hajawafanya Israeli wamfahamu Mungu, itakiwa lazima yeye kwanza apate shule Ya Kristo. Sema kwa uzoefu wake mwenyewe lazima awe tayari kutekeleza uangalizi wa kibaba juu ya wote wanaohitaji msaada wake. Hivyo Musa, wapendwa, alifundishwa, ilitakiwa ajifunze ya kwanza kwamba nguvu zake, hekima yake isingemfaa kwa ajili ya kuongoza Israeli. Itakiwa pia afundishwe kwenye upweke milimani, country living. Itakiwa pia afundishwe namna uvumilivu. Itakiwa afundishwe mambo kama hayo wapendwa. Itakiwa afundishwe utii. Lakini pia Musa pale Misri alifundishwa kutumia nguvu, na ndiyo elimu ya Babeli ilivyo leo hii. Watoto wanakuwa wakitumainia akili zao wenyewe, hawajafundishwa. Ndio maana kuna mpango wa elimu ya kweli wapendwa. Elimu ya kweli lazima watoto wetu waifahamu, sio hii elimu ya Babeli. Elimu ya Babeli hawaandai watoto kumwona Kristo, sababu inatengeneza foundation, inatengeneza msingi ya watoto kutumainia akili zao. Hata kama kuna swala la kufunga na kuomba, anatumia nguvu na akili yake, hivyo hawatafaa kuandaliwa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Mzazi, utofaa kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yake Kristo kama baada ya watoto wako mpendwa hawafundishi elimu ya kweli, true education. Education, ukurasa wa 65 paragrafu ya pili, na pia anasema kwamba katika shule za kijeshi za Misri Musa alifundishwa sheria ya nguvu. Alifundishwa sheria ya nguvu, na mafundisho haya yalikuwa na nguvu sana juu ya tabia yake, hivi kwamba ilihitaji miaka 40 ya utulivu na ushirika na Mungu na asili. Kumbe wapendwa, ile elimu aliyopata Musa ambayo wapendwa, ilikuwa amefundishwa sheria ya nguvu, alikuwa amefundishwa sheria ya kujitumainia, ilitakiwa miaka 40 kuondoa upumbavu wake, ilitakiwa miaka 40 kuondoa ile takataka alizokuwa amelishwa Misri ili kusudi afae. Lakini vitu gani ambavyo vilihitajika? Nasema kwamba miaka 40 ya utulivu na ushirika, communion with God, communion with God, communion with nature, utulivu na ushirika na Mungu na asili, country living, ushirika na Mungu na asili, ili kumfaa kwa ajili ya uongozi wa Israeli na sheria ya upendo. Kumbe wapendwa, Musa alitakiwa aandaliwe hivyo, with God, with nature, na Mungu na asili. Ndio maana wapendwa, ujumbe wa mashambani wa country living ni ujumbe makini sana. Ni lazima wapendwa tujiandae. Sunday leo iko mbele yetu wapendwa. Sasa kama Musa alitakiwa atumie miaka 40 kuondolewa hayo matumizi ya nguvu, tuna muda gani kwenye sheria ya Jumapili? Je, Mungu atumie muda gani sisi kutuandaa kwa ajili ya sheria ya Jumapili iliyoko mbele? Tutagundua kwamba idadi kubwa ya watu watakutwa hawajajiandaa. Wanasema kwamba itakapotangazwa sheria ya Jumapili ndipo ambapo tutaanza kujiandaa kwenda mashambani. Hivi ule muda ambao Mungu atautumia kukuandaa, atautumia kukutrain, atatumia muda gani wapendwa? Utagundua kwamba idadi kubwa watakutwa hawajajiandaa. Hakuwa Musa tusikiliza, sio Musa tu nasema miaka 40 ya utulivu na ushirika na Mungu na asili ili kumfaa kwa uongozi wa Israeli na sheria ya nini? Na sheria ya upendo. Kumbe wapendwa, ilitakiwa uongozwe hivyo kusudi aweze kufahamu mapenzi ya Mungu na sheria ya upendo, si sheria. Ndio maana leo watu wanatumia nguvu zao wenyewe kushika sheria za Mungu. Hatupaswi kutumia nguvu zetu kushika sheria za Mungu. Kama mpendwa, usije ukapambana kuwa Mkristo, itakugharimu maisha yako, sababu wapendwa, utakuwa unaanguka kila wakati. Lakini yuko mmoja ambaye anaweza kutuongoza, anaweza kutusaidia kuwa Kristo bora zaidi kama tutajifunza sheria ya upendo. Sema somo lile lile ambalo Paulo alipaswa kujifunza. Sio Musa tu, hata Paulo pia aliandaliwa vizuri. Maana Paulo alijua kutumia nguvu, alijua kutumia sheria, lakini Mungu akamfundisha somo la haki kwa imani. Na ndiyo maana kitabu cha Warumi kizungumza haki kwa imani, haki kwa imani, haki kwa imani, si kutumainia matendo ya sheria.
Paulo akajifunza akaelewa kwamba Mungu alihitaji awafundishe nini watu wake na aweze kumwelewa. Hili ndilo somo ambalo katika saa hizi za kufunga historia ya ulimwengu ni lazima lifundishwe kwa watu, somo la haki kwa imani, somo la kumtumainia Mungu kushinda dhambi. Na ndio maana leo watu wa Mungu tumekuwa tukigawanyika kwenye vikundi mbalimbali. Leo Waadventista makundi ni mengi, lakini kama tungelifahamu somo la haki kwa imani wapendwa, kama tungelifahamu somo la haki kwa imani wapendwa, lingetuongoza zaidi kudondosha Babeli iliyoko ndani ya mioyo yetu, lingetuongoza zaidi wapendwa, na mabadiliko makubwa sana yangefanyika. Tunaweza kujitenga kwenye makundi mbalimbali, bado wapendwa, tusifae kwa ajili ya marejeo yake Kristo. Tunaweza tusifae wapendwa kwa ajili. Ni kweli Mungu anasema kwamba kwenye mikusanyiko ambayo haifai hatupaswi kuwepo, lakini bado unaweza ukatoka kwenye mikusanyiko, bado mpendwa, unaweza ukawa hujafaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wapendwa, ni lazima tujifunze somo ambalo Musa alifundishwa, somo la uvumilivu, somo juu ya upendo, somo juu ya sheria ya upendo, somo la haki kwa imani. Yesu anayetawala aweze kudondosha Babeli iliyoko ndani ya maisha yetu. Pasipo kujifunza uzoefu wa Musa, tunaweza tusifai kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Kuacha anasa za dunia na kuacha uovu inaweza ikawa changamoto katika maisha yetu. Tunaweza kuwa Waadventista wa jina, tunaweza kuhudhuria katika mikusanyiko, tunaweza kufanya mambo yote, lakini bado tusifai kwa ajili ya nini? Ya tabu iliyoko mbele yetu. Kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 247 paragrafu ya 4 inasema kwamba mwanadamu angeweza kuachana na muda huo mrefu wa kazi ya tabu na maficho, akihesabu kama upotevu mkubwa wa wakati. Ndio maana watu wa Mungu leo hii watu wakiambiwa wawe na muda na tafakari na Mungu sehemu za mashambani, anasema kwamba ni kupoteza muda. Anasema huo muda wapendwa, ni kupoteza wakati, anasema. Lakini Mungu mwenye hekima yote alimwita yeye ambaye angekuwa kiongozi wa watu wake kutumia miaka 40 katika kazi duni ya uchungaji. Kabla hatujafika Sunday Law, Mungu wa mbinguni atumie muda gani sisi kututrain na kutuandaa kwa ajili ya maisha ya milele? Atumie muda gani kutuandaa kwa ajili ya tabu iliyoko mbele yetu? Na nafahamu ya kwamba wapendwa, tayari mipango kwa ajili ya sherehe Jumapili iko mbele yetu. Je, Mungu atumie muda gani kutuandaa kama bado tunaipenda dunia, tunapenda hizi anasa za dunia? Atumie muda gani huyu Kristo? Utagundua kwamba mpendwa, idadi kubwa ya watu hautofaa kwa ajili ya tabu iliyoko mbele. Nasema kwamba tabia za utunzaji za kujikana nafsi na kuongoza kundi lake kwa upole zilizojengwa kwa jinsi hiyo zingemwandaa kuwa mchungaji wa Israeli mwenye huruma na uvumilivu. Sikia wapendwa, hakuna faida yoyote ambayo mafunzo au desturi ya mwanadamu ingeweza kutoa ambayo ingefaa kuwa mbadala wa uzoefu huo. Mwanadamu yeyote asingeliweza kutoa. Ilitakiwa tu Mungu mwenyewe amfundishe Musa mazoezi ya uvumilivu. Wengi kama tutajifunza uzoefu huo, tungekuwaje wapendwa? Fundament of Christian Education ukurasa wa 360 paragrafu ya kwanza, Biblia inasema kwamba ikiwa wengi waliounganishwa na kazi ya Bwana wangeweza kutengwa kama Musa na wangeweza kulazimishwa na hali kufuata wito fulani unyenyekevu hadi mioyo yao iwe laini, wangekuwa wachungaji waaminifu zaidi kuliko wanavyofanya sasa katika kushughulika na urithi wa Mungu. Kama kweli Waadventista, kama kweli watu wa Mungu, tungejifunza kama Mungu alivyomfundisha Musa, tukakubali kutii wito ambao Mungu anatuelekeza. Anasema kwamba wapendwa, tungelikuwa wachungaji waaminifu kuliko ilivyo sasa. Kama viongozi wa kanisa la Mungu wangekubali kunyenyekea chini kama Musa, wakafundishwa elimu ya Kristo, wapendwa, wangelikuwa wachungaji bora kuliko ilivyo sasa. Sema wasingekuwa na mwelekeo wa kukuza uwezo wao wenyewe Au kutafuta kuonesha kwamba hekima ya elimu ya juu inaweza kuchukua mahali pa ujuzi kamili wa Mungu. Lakini leo elimu za juu, wapendwa, mtu akiona elimu ya juu ndio anayetarajiwa kwamba awe kiongozi. Lakini leo hii tumesahau ya kwamba Mungu kupitia Musa ilitakiwa aondoe takataka zote ambazo Misri walikuwa wamemlisha Musa afae kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli. Ndivyo hivyo Mungu, wapendwa, kwa wote ambao wanahitaji kuongozwa naye, itatakiwa muda wa ushirika na yeye, muda wa ushirika mazingira, ili kusudi wafae kwa ajili ya taabu Sunday law iliyoko mbele yetu. Wapendwa, tunaweza tusielewe ya mambo, lakini muda unakuja tutaelewa nini kinachozungumzwa. Wengi, nabii wa Mungu alisema kwamba aliwaona wakiwa hawana ulinzi wakati wa taabu. Kwa nini? Kwa sababu ya maandalizi mabaya. Wakati wa taabu hatutaweza kujiandaa. Huu ndio wakati wa kujiandaa. Muda ambao ingelitakiwa utolewe kwa ajili ya ushirika na Mungu unatumiwa vibaya kwa ajili ya kuangalia televisheni pamoja na mitandao ya kijamii. Muda ambao, wapendwa, ungelitakiwa tuwe na Mungu unatumiwa kwa ajili ya vichekesho na maburudisho ambayo hayana maana. Muda ambao, wapendwa, ungelitakiwa tuutumie kwa ajili ya tafakari ya kina, wapendwa, tunafanya na kutafuta anasa za dunia. Upendo wa dunia umekita mizizi katika mioyo yetu. Tusitegemee kwamba tunaweza kuokolewa. Tusitegemee kwamba wakati wa taabu tutapita salama. Hatutaweza kupita salama. Ndio maana watu leo makanisani hawako tayari kumfuata Kristo. Na Kristo, wapendwa, anapokuwa amekuita hategemei tena uendelee kuishi katika dhambi. Leo hii masomo ya ushindi dhidi ya dhambi hayahubiriwi. Wachungaji wamefikia kusema kwamba hakuna uwezekano wa mtu kushinda dhambi, eti mpaka Yesu aje akuwezeshe. Nini maana ya kuokolewa? Wapendwa, tunahitaji kujifunza somo kama Musa, somo ambalo, wapendwa, litatunyenyekeza na kuwa na tabia halisi ya Kristo, sababu muhuri wa Mungu hautowekwa kwa mwanamke na mwanamume mwenye doa, mwenye kunyanzi. Sasa watu hawa ambao takiwa kuandaliwa, takiwa waandaliwe sasa hivi, watu ambao, wapendwa, watafaa kusimama pasipo mwombezi wakati wa taabu. Kwa uvumilivu aliyopata kwenye shule ya Kristo yalimfaa fae kwa kuwapeleka watu Kanaani. Wote wanaoishi wakati huu wa mwisho wanapaswa kuwa na uzoefu huo. Na hao, wapendwa, ndio watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hao ndio watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Na wakati ule, wapendwa, Musa anawatoa wana wa Israeli, anawavusha katika Red Sea, katika ile bahari. Wapendwa, ni uwezo wa Mungu uliokuwa kwa Musa uliofanya bahari igawanyike. Na kama Musa angelichukuliwa vile vile na elimu ya Misri, wapendwa, sidhani kama angelikubali kutii wito wa kupiga bahari achike, sababu alikuwa amejifunza theory mbalimbali, alikuwa amefundishwa theory mbalimbali za Misri, theory za uongo za Misri, kama leo ambavyo ulimwengu umefundisha vijana principle mbalimbali ambazo hazina msaada kwa ajili ya wokovu wa maisha milele. Sidhani kama Musa angeliambiwa kwamba kwa fimbo tu bahari inaweza kugawanyika kama angelikubali. Sidhani kama angelikubali, lakini kwa sababu Mungu alikusudia amfundishe ya kwamba kwangu lolote linawezekana, Musa alielewa. Alipoambiwa, "Musa, piga bahari na itaachika," Musa alitii kwa sababu tayari akili yake ilikuwa imefundishwa kutii mapenzi ya Mungu. Ule uwezo wa kutumia nguvu za kijeshi Musa ulikuwa umenyenyekezwa. Alikuwa mwanajeshi, lakini Musa jinsi alivyowaongoza Wanaisraeli alikuwa ni kana kwamba mtoto mdogo. Nasema kutoka Conflict and Courage, ukurasa wa 93, paragrafu ya pili, nabii anasema kwamba Kutoka kwa hatari kubwa sana usiku mmoja ulikuwa umeleta ukombozi kamili. Ule umati mkubwa wa watu wasiojiweza wana wa Israeli kupita bahari Shamu, watumwa wasiozoea vita, wanawake, watoto na ng'ombe, na bahari mbele yao, na majeshi yenye nguvu ya Misri yakisonga nyuma. Walikuwa wameona njia yao ikifunguliwa katika maji, na adui zao walizidiwa wakati huo walipokuwa wakitarajia ushindi. Anasema Yehova peke yake ndiye aliyekuwa amewaletea ukombozi. Sio ukombozi kwa njia ya Musa, sio ukombozi kwa mtu yoyote yule, sio ukombozi kwa njia yako, ukombozi kwa njia ya Yehova, haki ya Kristo, haki kwa imani. Na wapendwa, naomba kitu kimoja, watu ambao tunakwenda kuishi katika wakati wa taabu, kama akili zetu hatutazoezwa kutumainia haki ya Kristo na kutumia sheria zetu wenyewe. Leo hii watu ni kama Mafarisayo, wanasontana vidole tu, huyu anamsema mwenzake sijui SDA Association, huyu sijui SDA matengenezo. Makundi ni mengi, badala ya kunyenyekea chini ya msalaba wa Kristo na tofauti hizo zikome na watu waandaliwe kwa ajili ya marejeo ya Kristo, tumebaki kusondana. Huyu anaamini utatu, huyu anaamini uwili, huyu mmoja. Tofauti ni nyingi, lakini wapendwa, muda ambao unatakiwa utumike ni mahusiano yako wewe na Kristo. Ni kweli makosa yanaweza yakawepo, lakini hatupaswi kutumia muda mwingi sana kutazama makosa. Hayatatusaidia wapendwa, tunaweza tusifae. Hata kama umeondoka sehemu ambapo kuna uovu unaendelea, bado ukatoka. Kama hujajifunza somo hili, unatumainia nguvu zako mwenyewe, unatumainia wokovu wako mwenyewe kwamba ukitoka hii sehemu Yesu kuokolewa, bado mpendwa, unaweza usifae. Nadhani ninaeleweka wapendwa, ninaeleweka wapendwa. Iwe wewe ni SDA Association, iwe wewe ni SDA Matengenezo, sijui wewe ni Davidian, sijui ni nani, bado wapendwa, tunapaswa kujifunza haya masomo kwa uaminifu sana. Somo la haki kwa imani ni somo ambalo tumelisahau. Tumehubiri sana sheria tukakauka kama mlima Gilboa. Hatutafaa, hatutafaa, hatutafaa wapendwa, kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Tunatumainia haki zetu wenyewe, tunatumainia nguvu zetu wenyewe. Sheria zimekuwa ni nyingi, lakini ukiangalia hata sheria hizo hazishikiki, hauwezi kushika sababu tunatumia nguvu zetu wenyewe. Mrusuni Yesu awaongoze muweze kushika sheria zake kikamilifu. Sema Yehova peke yake ndiye aliyekuwa amewaletea ukombozi, na kwake mioyo yao iligeuzwa kuwa na shukrani na imani. Hisia zao zilipata usemi katika nyimbo za sifa. Roho wa Mungu alitulia juu ya Musa. Ndivyo inavyotakiwa Roho wa Mungu atulie katika maisha ya Waadventista. Tusitazame huyu ni nani, huyu ni nani. Roho wa Mungu hakikisha kwamba anatulia. Haijalishi sijui wewe ni nani, bado tunatakiwa kujifunza somo la haki kwa imani. Nasema kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya Musa, akiwatulia kwetu, na akaongoza watu katika wimbo wa ushindi na wa shukrani. Wa kwanza kabisa na wa hali ya juu sana unaojulikana kwa mwanadamu. Wimbo huo sio wa Wayahudi peke yao. Sio wa Wayahudi peke yao, sio wa Waadventista peke yao. Kwa nini? Inaelekeza mbele kwenye kuangamizwa kwa maadui wote wa haki na ushindi wa mwisho wa Israeli wa Mungu. Wapendwa, ndicho ambacho kitatusaidia mbeleni wakati majeshi ya shetani, wakati wa sheria Jumapili itakapokuwa imetangazwa na watu watakapoanza kuuawa, bado wapendwa, kama tutakuwa tumejifunza hili somo, tutakuwa salama tukitumaini mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Ndiyo, watoto wa Mungu watakaposhinda vita iliyopo dhidi ya alama ya mnyama, wataimba wimbo wa Musa na mwanakondoo. Tunafahamu wapendwa, siku zijazo sheria ya Jumapili wapendwa itatangazwa. Na wapendwa, kama hatujajifunza masomo haya wapendwa, ya haki kwa imani, ushindi kupitia Kristo pekee, si kwa nguvu zako mpendwa.
Si kwa dhehebu lako mpendwa, ila ushindi kupitia Kristo ambaye anakuwezesha kushika amri 10 za Mungu. Nieleweke vizuri hapa, ikiwepo na amri ya Sabato, ndugu zangu watu wa Jumapili, ikiwepo na amri ya Sabato wapendwa, bado Yesu hakuongozi kuzikana amri. Yesu anakuongoza kuzishika amri zote, lakini si kwa uwezo wako. Ufunuo 13 mstari wa 11 mpaka 18, maandiko yanasema kama ifuatavyo: Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Joka, Ufunuo 12 mstari wa 7 tunasoma, tunafahamu joka ni nani? Joka ni shetani. Kwa hiyo ananena kama nani? Kama shetani. Lakini huyu mnyama tunasema kwamba alikuwa na pembe ngapi? Pembe mbili. Pembe mbili maana yake ni kama mwana kondoo ana sifa ya uchamungu. Mwanakondoo ni taifa pekee ambalo liliwahi kuwapokea watu wa Mungu. Taifa ni la Marekani. Katiba yake inatenganisha kati ya dini na nini na serikali. Maana yake dini na serikali haziungani pamoja. Sawa. Taifa hili kwa uchanga wake lilikuwa takatifu na tukufu, lakini tunaona kwamba litanena kama joka. Maana yake ni kwamba Republicanism pamoja na Protestant itaungana, dini na serikali itaungana pamoja, na zikiungana pamoja, wapendwa, wale ambao watakwenda kinyuma na matakwa, sababu itapitishwa sheria ya Jumapili, wa Protestant watadai sheria ya Jumapili kwa kuunga mkono upapa. Wale ambao watakataa hizi sheria za Jumapili, hizi blue laws, watauawa. Hivyo wapendwa, taifa la Marekani siku sio nyingi litakwenda kunena kama joka. Tumeshaanza kuona vuguvugu la unenaji kama joka. Tumemshuhudia Trump, tumeshuhudia Project 25, tumeshuhudia mambo mengi. Wale evangelical, tunashuhudia watu wakipush Sunday movement. Wapendwa, siku sio nyingi tunakwenda kwenye tabu ambayo Ellen White alitabiri. Nasema kwamba naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, mnyama wa kwanza ambaye alikuwa mfano wa chui ambaye ni upapa. Nasema kwamba mbele yake naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Kumbe Marekani itafanya watu wasujudie upapa kwa kuishika Jumapili. Jumapili ndiyo siku ambayo ni mamlaka ya upapa. Nasema kwamba ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Tunafahamu ya kwamba upapa ulipona jeraha mwaka wa 1798, lilipona, lilianza kupona mwaka 1929. Kwa hiyo wapendwa, Marekani kupitia chama cha Republican kinakwenda kulifanya jeraha lile lipone kabisa, na wote watamsujudia nani? Huyo mnyama wa kwanza ambao ni upapa. Anasema kwamba naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Moto na anamaanisha mabadiliko ya tabia nchi, climatic change, lakini pia moto inamaanisha uamsho bandia, miujiza bandia, ndicho anachokimaanisha kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya mwanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaita sanamu. Wa Protestant wa Marekani wataunda sanamu ya mnyama ambao ni mmoja wa Kiprotestanti. Baada ya kuna sanamu mnyama, wapendwa, upapa ambao siku yake ibada ni Jumapili, wapendwa, watashinikiza katika mabunge, katika bunge la Marekani sheria zitungwe kwamba wote ambao hawataheshimu Jumapili kama siku ya Sabato watauawa. Wapendwa, Waadventista wa Sabato na makanisa mengine ambayo yataungana kushika sheria ya Yehova, wapendwa, wanakwenda kuingia kwenye tabu. Hiyo tabu, wapendwa, itafaa tu tuwe tumejifunza uzoefu kama nani? Uzoefu kama wa Musa. Nasema kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri wapendwa, na matajiri kwa nini? Na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Wapendwa, watatiwa chapa, ambapo kwenye kipaji cha uso kuna wale wenzangu wanaoamini kwamba Jumapili ndio siku, wanasema kwamba hii ni dini ya mababu. Watatiwa nini? Watakuwa wametiwa chapa katika nini?
Katika kipaji mkononi. Wale watakaoogopa kuuawa kwa sababu ya sherehe za Jumapili watapokea chapa katika nini? Katika mikono yao. Sema kwamba tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu ya binadamu, maana hesabu yake ni 666. Wapendwa, hesabu yake ni hesabu ya binadamu. Vicarius Filii Dei, Vicar the Son of the Lord, ambaye ni 666. Kwenye kofia kina papa kuna kitu kinaitwa kimeandikwa Vicarius Filii Dei, ambapo ukichukua hesabu yake na kuletea 666. Huyu wanasema ni mwakilishi wa nani? Ni mwakilishi wa Yesu duniani. Lakini wapendwa, ndiye anayepeleka dunia kwenye sheria ya Jumapili. Na ukitaka kufahamu ya kwamba kutakuwa na muunganiko kati ya dini na serikali, hebu msikilize kwa umakini anachokizungumza Donald Trump, ya kwamba anasema kinachokosekana Amerika ni dini, hivyo anatamani dini afanyaje? Dini ije iungane na serikali. Anasema kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili na vitu vingine kama hivyo, dini ni muhimu sana katika nchi ya Amerika. Hebu msikilize Trump anachokizungumza, wapendwa.
Religion and Christianity are the biggest things missing from this country. And I truly believe that we need to bring them back, and we have to bring them back fast. I think it's one of the biggest problems we have. That's why our country is going haywire. We've lost religion in our country. All Americans need a Bible in their home, and I have many. It's my favorite book. It's a lot of people's favorite book. This Bible is a reminder that the biggest thing we have to bring back America and to make America great again is our religion. Religion is so important. It's so missing, but it's going to come back, and it's going to come back strong, just like our country is going to come back strong.
Je, wapendwa, huo sio muunganiko kati ya dini na serikali? Je, Mungu anatuhitaji atutrain kwa muda gani? Maana muda umeisha sasa. Musa alikuwa trained miaka 40. Je, sisi tuwe trained kwa muda gani kwa muda uliosalia? Wapendwa, tunahitaji kujiandaa mno. Hatuna muda wa kupoteza wapendwa, muda wetu umeisha wa maandalizi. Lakini pia kiongozi wa jimbo la Oklahoma amesema hivyo hivyo. Sasa hii ilikuwa tu karibuni hapa, amesema kwamba ni lazima Biblia ifundishwe wapi? Ifundishwe shuleni. Sikiliza hiyo video mpendwa, ujue kwamba tumekaribia kwenye dhahama ya nini? Kwenye dhahama. Lazima tuelewe kwamba tumekaribia kwenye dhahama ya mwisho na maandalizi ya watu wa Mungu bado ni kidogo. Tazama hii video mpendwa.
Turn now to Oklahoma tonight and the new ruling involving the Bible in public schools. That state now mandating teaching the Bible in schools effective immediately, calling it an indispensable historical and cultural touchstone. Here's Matt Rivers tonight.
Tonight, the top education official in Oklahoma directing all schools across the state to incorporate the Bible and the Ten Commandments into the curriculum. The new requirement for grades 5 through 12, effective immediately.
Every teacher, every classroom in the state will have a Bible in the classroom and will be teaching from the Bible in the classroom.
Oklahoma Superintendent Ryan Walters calling the Bible a necessary historical document to teach our kids about the history of this country. The move coming just days after Louisiana became the first state to require all public school classrooms to display the Ten Commandments. Texas and Utah weighing similar laws. Civil liberties groups are already suing Louisiana, arguing its new law is unconstitutional and violates the separation of church and state. Today's move by Oklahoma, they say, is part of a larger trend.
I think they are emboldened by this Supreme Court. I think the religious extremists saw the success they had with Roe versus Wade and are feeling emboldened all around the country. That is one of the reasons you're seeing this wave of Christian nationalism rising right now.
David, Oklahoma will be giving its school districts instructions on how to implement this policy for the upcoming school year, but the state superintendent says strict and immediate compliance is expected. David?
Matt Rivers in Los Angeles tonight. Matt, thank you.
Kama movement USA, wapendwa, iko hivyo, Vipi kuhusu habari ya Ulaya, nchi za Ulaya? Vipi kuhusu habari ya nchi zingine? Vipi kuhusu habari ya movement ya Earth Sabbath? Utagundua kwamba ulimwengu wote unataka sheria ya Jumapili. Vipi kuhusu Laudato Si ya kina Papa? Vipi kuhusu Project 25? Pendwa, ulimwengu wetu unataka sheria ya Jumapili kwa nguvu. Je, tumejiandaa? Texas pia anasema kwamba jimbo la Texas pia Biblia ifundishwe, iwe lazima shuleni. Muunganiko wa dini na nini na serikali. Halafu kuna baadhi wanasema kwamba tusije tukatishana. Sheria ya Jumapili anasema kwamba haipo, anasema Mama White alitabiri uongo, sema kitabu cha Pambano Kuu ni cha zamani, nasema hakutakuwa na sheria ya Jumapili. Wapendwa, msije kusikiliza watu ambao hawajavuviwa. Ellen White alivuviwa, ni nabii wa Mungu. Na wapendwa, haya mambo yanakwenda kutimia. Kaeni tayari, kaeni tayari, kaeni tayari. Wanasema kwa sababu ya maovu, eti kwa kuleta dini na serikali pamoja italeta amani, lakini laana inakuja. Pambano Kuu kurasa wa 587 na 588, nabii anasema kwamba bado kundi hili linaeneza madai kwamba uovu unaoenea kwa kasi kwa sehemu kubwa unatokana na kunajisi ile inayoitwa Sabato ya Wakristo, Jumapili. Eti kwa sababu watu wanainajisi Jumapili, kwa sababu watu wanafanya kazi 24/7, hakuna wakati wa kupumzika. Hivyo kwa kufanya hivyo, ndiyo maana leo tunahangaika na mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko, matetemeko, vimbunga. Hivyo mama dunia, anasema kina Papa, mama dunia amekasirika. Hivyo kwa kutunza Jumapili, mama dunia atatulia. Mother Earth is angry, atatulia. Hivyo tufanyeje? Basi Jumapili tuitenge kwa siku ya nini? Ya ibada. Na hili dai limeenea sana Marekani. Nasema kwa nabii na kwamba ulazimishwaji wa kutunza Jumapili ungeendeleza maadili ya jamii kwa kiwango cha juu mno. Dai hili hasa linasisitizwa sana katika Amerika, mahali ambapo fundisho la Sabato ya kweli limekuwa likifundishwa sana. Amerika ndio wataingiza ulimwengu kwenye taabu, na ulimwengu wote wapendwa unakwenda kuiga kile ambacho Amerika wamekifanya. Tutaingia kwenye taabu ambayo wapendwa haitakoma mpaka Yesu aje. Usalama wako na wangu wapendwa ni kukubali kujifunza kwa Kristo, ni kumruhusu Kristo atawale maisha. Acha kujifanya kuwa Mkristo, acha mruhusu Kristo akuongoze kwa Mkristo. Acha kushika amri kwa nguvu zako mwenyewe mpendwa, mruhusu Kristo, halafu utashangaa dhambi inakoma katika maisha yako. Pambano Kuu ukurasa wa 588, viongozi wa vuguvugu la Jumapili wanaweza kutetea maendeleo ambayo watu wanahitaji kwa kanuni ambayo zinapatana na Biblia. Lakini wakati katika hizo kanuni kuna maagizo ambayo ni kinyume na sheria ya Mungu, watumishi wa Mungu hawawezi kuungana nao. Tunawaona wanasema wanahitaji walete Biblia mashuleni, lakini bado wanadai sheria Jumapili. Kwa hiyo unaona kama ni mtego wapendwa. Wanachokilenga ni nini? Wanachokidai ni sheria nini ya Jumapili, na wanaingiza Biblia. Lengo ni mtego. Kumbe watumishi wa Mungu hawatakubali kuinaji sheria ya Yehova, hawatakubali kunaji sheria ya Yehova. Katika miaka 1888 Ellen White aliona huu mpango. Hii miaka 1888 wapendwa, kulikuwa na tishio la nini? La sheria Jumapili. Na wakati huo pia mashuleni Biblia ilianza kulazimishwa kufundishwa. Na tunafahamu ya wakati ule watu wa Mungu walikuwa wajiandaa na Mungu alizuia zile pepo zisivume, lakini wakati wapendwa, pepo hizi hazitaendelea kuzuiwa kuvuma.
Sababu Mungu alisharuhusu watoto wake wawe tayari. Na sasa kama hatuko tayari wapendwa, sidhani kama Mungu ataendelea kutoa nafasi ya kuwa tayari kama hatujiandai. Wakati ule wapendwa, Jumapili ilikuwa ni tishio. Na hata sasa hizi vuguvugu la kuanza kurejesha Biblia mashuleni wapendwa, ndicho kinacholengwa, ndicho ilikuwa target. Na Ellen White alionya sana haya mambo ile miaka 1888. Utatazama kwenye Evangelism ukurasa wa 364 paragrafu ya 3, Ellen anasema hivi: wainjilisti wanapaswa kutafuta njia yao katika maeneo yote ambayo akili za watu zinafadhaika kwa ajili ya suala la sheria ya Jumapili na mafundisho ya dini katika shule za nini za umma. Kumbe mafundisho ya dini katika shule za umma ambayo tunayaona leo ilikuwepo wakati ule. Kwa hiyo anatoa wazo kwamba wainjilisti wanapaswa wafanyaje? Waanze kutazama maeneo ambayo kuna hiyo changamoto ili kusudi watu waweze kuambiwa ukweli kwamba kinachokuja nini? Kinachokuja wapendwa ni sheria ya Jumapili. Huu mpango wa kwamba wanahitaji walete dini katika mashule tusiukatae, ndio wapendwa, tutumie huu mpango kwa ajili ya kuokoa watu wengine, lakini wapendwa, tufahamu ya kwamba mpango huu unakwenda kutuingiza katika sheria ya Jumapili. Nasema kwamba ni kupuuza kwa Waadventista wa Sabato kuboresha fursa hizi za utoaji ili kuwasilisha ukweli unaoelemea moyo wangu na kunifanya niwe macho usiku baada ya nini? Baada ya siku. Ellen anatoa ushauri na aliyaona haya mambo, dini katika shule za umma, Biblia ilianza kufundishwa wakati ule, na hiyo wapendwa, ilikuwa iko connecta nini na sheria za Jumapili. Evangelism ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 394 paragrafu ya 3. Ellen White Materials 1888 paragrafu ya 1168 paragrafu ya kwanza, ukurasa wa 1164 paragrafu ya kwanza. Ellen White Material anasema hivi: kuna somo ambalo linasumbua sana akili yangu katika hiyo miaka, ingawa sioni haki wala haki katika kulazimisha sheria kuleta Biblia isomwe katika shule za umma. Ilimchanganya Ellen. Biblia zilete kusomwa shule za umma, maana yake muunganiko wa nini? Wa dini na serikali. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yanalemea akili yangu kuhusu watu wetu kutoa mawazo yao juu ya jambo hili. Mambo haya nina hakika yatatuweka katika mwanga mbaya mbele ya ulimwengu. Anatoaje ushauri? Tahadhari zilizotolewa juu ya hatua hii kulikuwa anasema Ellen, sema kulikuwa na mambo fulani nilionyeshwa kuhusiana na maneno ya nini? Ya Kristo. Basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya nani? Ya Mungu. Ikiweka jambo mahali ambapo kanisa halina haki ya kulazimisha jambo lolote la kidini juu ya ulimwengu. Kwa hiyo mpango unaofanywa wapendwa, Ellen wapendwa alitoa ushauri. Kumbe wanachokifanya hiki wapendwa, dini na serikali kuungana wapendwa, ni kwamba wanahitaji kuunganisha dini na serikali, Kaisari pamoja na nini? Na dini. Na wa mpango wapendwa, wote ambao watakwenda kinyume na Kaisari wanakwenda kuingia kwenye tabu ambayo haijawahi kuwako toka lilipoanza kwako taifa. Usalama wetu wapendwa ni nini? Maandalizi kabla hatujachelewa. Kabla hatujachelewa wapendwa. Ellen anaendelea kuzungumza paragrafu ya pili kwamba hata hivyo, kuhusiana na hilo yalitolewa maneno ya tahadhari. Ikiwa sheria kama hiyo ingeanza kutumika, Bwana angebadilisha kwa wema. Kivipi? Ili hoja iwekwe mikononi mwa wale wanaoshika nini? Sabato. Ikitokea shule za umma zinaruhusu Biblia kwa lazima, watunzaji wa Sabato watumie hiyo fursa kueleza ukweli. Sema kwa niaba yao kusimama juu ya msingi wa Biblia kwa kurejelea Sabato ya Mungu ya amri ya 4 na kitabu ambacho serikali na ulimwengu wa Kikristo umelazimisha kwa taarifa ya watu kusoma shuleni. Je, hakitazungumza Na maneno yatafasiriwa jinsi yanavyosomwa. Ndugu yangu, hili la kupinga kupitishwa kwa sheria ya kuleta Biblia mashuleni litafanya kazi dhidi yetu sisi, wale wa imani yetu ambao tunatengeneza Biblia nyingi sana. Mwaka mmoja uliopita kulikuwa na kitu kilichowasilishwa mbele yangu kuhusiana na mambo haya, na itatubidi kutumia Biblia kwa ushahidi wetu ili kuonesha msingi wa imani yetu. Watakapoleta mambo hayo Amerika, wapendwa, watunzaji wa Sabato wapendwa, hebu na watiwe moyo ya kwamba watumie huo muda, sababu muda umeisha mno, kabla hawajaingia kwenye Sunday law wawaeleze msingi. Mungu pia anaweza akatumia hiyo njia kwa namna hiyo. Shetani mara nyingi wapendwa, anatamani awahishe vuguvugu. Mungu naye wapendwa, anatamani awafunulie watu wake ukweli ambao kwa muda mrefu umefichwa. Tutakuwa waangalifu sana katika kila jambo, tusije kufunga miale moja ya nuru kutoka kwa wale walio gizani. Na kumbuka hasa sasa jambo hili kwamba chochote kinachopaswa kutoa ujuzi wa Mungu na Yesu Kristo ambaye amemtuma hakipaswi kuzuiwa hata nini, hata kidogo. Ellen White Materials 1888. Ndio maana wapendwa, huu mpango wa kuleta Biblia mashuleni wapendwa, uko connected na sheria za Jumapili. Ellen White ile miaka 1888 wakati ambapo sheria ya Jumapili ilikuwa itangazwa wapendwa, hayo ndiyo yaliyokuwepo. Je, leo ambapo kina Trump, ambapo mamea mbalimbali wanasema dini na serikali ziungane, je, sicho kile ambacho Mungu alikizuia ile miaka 1888? Sio sheria ya Jumapili wapendwa inayotafutwa hapa? Je, tuko mbali gani kufikia sheria ya Jumapili? Je, tunapitia uzoefu wa Musa wa kukubali kujifunza chini ya msalaba wa Kristo? Je, tunakubali wapendwa, ili kusudi tufae kuimba wimbo wa Musa na mwanakondoo? Lazima tupokee uzoefu kama wa Musa. Ni lazima watoto wa Mungu waanze maandalizi ya wapi? Ya country living. Na leo hii wapendwa, ujumbe kama huu ni kana kwamba sio wa kwetu, ila Ellen nabii ameweka wazi, Mungu ameweka wazi, with nature with God. Penye nature ndipo ambapo Mungu huzungumza na watu wake. Itahitajika muda gani? Kama Musa alitumia miaka 40, elimu yake aliyoipata miaka 40 Babeli, Misri, ilitakiwa miaka 40 iweze kuondolewa. Je, umeshakunywa uchafu wa Babeli kwa miaka mingapi? Na Mungu atatumia muda gani kutoa uchafu huo ulionyweshwa na Babeli? Hebu tafakari mpendwa, halafu uchukue hatua. Tujue kwamba mambo ya kiroho tunayoyachezea yatagharimu maisha yetu ya milele, yatagharimu maisha yetu ya milele. Hatuwezi kupuuza hizi movement za Sunday Law. 1888 kulikuwa na tishio la sheria Jumapili. Mungu akaona kwamba watoto wake hawajajiandaa, kitabu cha Ufunuo 7, kwamba bado watoto wa Mungu litakiwa pepo zizuiwe mpaka kazi ya kutiwa muhuri itakapokoma. Na sasa watu wa Mungu wanatiwa muhuri. Je, Mungu akitazama anapoita jina lako, atakapoita jina lako mpendwa, utafaa? Utafaa mpendwa? Kwenye hukumu ya upelelezi utafaa mpendwa? Ndio maana lazima watu waamshwe. Muda haupo, muda wa kujiandaa ni mchache mno. Na bado kuna baadhi ya watu wanasema kwamba msiwasikilize hao wanatisha watu. Wapendwa, tunatisha watu? Hatutishi watu. Huu ndio uhalisia kwamba sheria ya Jumapili ipo karibu, ipo karibu nasi mpendwa, na kama hatujiandai haupo muda mwingine wa kujiandaa mpendwa. Kwa hiyo watakaopitia uzoefu wa Musa ndio wapendwa ambao wataimba wimbo wa nini? Wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hao wapendwa ndio watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nini maana ya huu wimbo wa Musa na mwana kondoo? Ufunuo 15 mstari wa 2, 3 mpaka 4. Sema hivi: tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo Iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda. Wapi wapendwa? Wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Mnyama ni nani wapendwa? Upapa pamoja na Jumapili yake na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Maandiko nasemaje? Nao wawimba wimbo wa Musa. Wimbo wa nini? Wimbo wa Musa. Wimbo wa Musa, mtumwa wa Mungu, na wimbo wa mwana nini? Wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa taifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe ndiwe, wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Hivyo hawa ndio mpendwa watakaoimba wimbo wa Musa nani na mwana kondoo, watu ambao watakao wameshinda kutoka kwa mnyama na sanamu yake. Ni wapi wapendwa? Ni hao ambao wajiandaa sasa, hao ambao hawapuuzii maandalizi. Testimony to Ministers, ukurasa wa 433, paragrafu ya kwanza. Huo wimbo wa Musa na mwana kondoo ni nini? Sikiliza. Vita vya dunia vitakapokamilika na watakatifu wote wamekusanyika nyumbani, mada yetu ya kwanza itakuwa wimbo wa Musa mtumishi wa Mungu. Mada ya pili itakuwa wimbo wa mwana kondoo, wimbo wa neema na ukombozi. Kumbe mada zitakuwa ni ngapi tu wapendwa? Mbili. Wimbo wa kwanza wimbo wa Musa, wimbo wa pili wimbo wa mwanakondoo. Wimbo wa mwanakondoo ni wimbo wa neema na nini? Na ukombozi. Tutamsifu Mungu kwa sababu ya neema yake. Kwa sababu ya kuhesabiwa haki pasipo matendo, haki kwa imani na ukombozi. Alitukomboa. Unajua Mungu wapendwa, hatukomboi na dhambi. Unaona? Hatukomboi na dhambi wapendwa. Mungu anatukomboa, anatuondoa kwenye dhambi. Kwa hiyo watamsifu Musa, watamsifu na mwana kondoo. Nasema kwamba wimbo huu utakuwa wa sauti ya juu zaidi, wa juu zaidi na mvuto mkuu zaidi, ukitoa mwangwi na mwangwi tena katika nyua za mbinguni, historia ya kanisa duniani na kanisa lililokombolewa mbinguni, yote yakizunguka msalaba wa nini? Wa Calvary. Hii ndiyo mada, huu ni wimbo Kristo wote na katika yote, katika nyimbo za sifa zinazovuma mbinguni kutoka kwa maelfu na maelfu kumi mara elfu kumi na kundi lisilohesabika la jeshi lililokombolewa, wote wanaungana katika wimbo huu wa Musa na Mwana-Kondoo. Ni wimbo mpya kwa maana haujawahi kuimbwa mbinguni. Haujawahi kuimbwa wapi? Haujawahi kuimbwa mbinguni. Pambano Kuu, ukurasa wa 648 paragrafu ya 3. Nabii anasema kwamba nao waimba wimbo mbele ya kiti cha enzi, wimbo ambao hapana mtu anayeweza kujifunza ila wale 144,000. Hawa ni wapi mpendwa? Waliopita wakati wa Sunday Law. Kwa nini? Wamepitia uzoefu wa Musa. Anasema kwamba ni wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo wa ukombozi. Kumbe ni wimbo gani wapendwa? Ni wimbo wa ukombozi. Wanaimba matendo makubwa Mungu aliyowafanyia. Hakuna wengine bali watu 144,000 ndio wanaoweza kujifunza wimbo huo. Kwa nini waweze kujifunza wimbo huo? Kwa nini sio wale walioishi wakati wa gharika? Kwa nini? Kwa nini sio kina Nuhu? Kwa nini wanaimba hawa ambao wako wamepitia changamoto za mwishoni? Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja. Sikiliza mpendo, kwa maana ni wimbo wa udhaifu wao, wimbo wa udhaifu wao. Yaani inatakiwa pendwa, huu wimbo tutakaofaa kuimba ni wale ambao tumepitia maisha ya udhaifu kama wa Musa, Ndicho ambacho wapendwa, Biblia inafundisha. Nasema kwamba uzoefu ambao hakuna kundi lolote lililowahi kupata. Nasema kwamba hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako, hawa wakiwa wamehamishwa kutoka duniani, kutoka miongoni mwa walio hai, wanahesabiwa kama malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Hawa ndio wanaotoka katika ile dhiki kuu. Ipi wapendwa? Dhiki kuu. Wamepita katika wakati wa taabu ambao haijawahi kuwepo kamwe. Tangu lilipoanza taifa wamevumilia maumivu makali sana. Wamekubali kuacha mambo ya dunia, wamekubali kuacha anasa za dunia. Wengine ambapo walikuwa wakipambana na mambo ya dunia, wao mpendwa, walikuwa wanapambana kumwomba Yesu awatakase na washindie dhambi. Wengine walikuwa wakipambana kupata ukuu wa dunia hii, kupata elimu ya dunia hii, wao walikuwa busy kupata elimu ya mbinguni ambayo ingewafanya wafae kwa ajili ya kubadilishwa. Sema kwamba wamekubali, wamevumilia maumivu makali sana ya wakati wa taabu ya Yakobo, wamesimama bila mwombezi katika umwagwaji wa mapigo ya Mungu ya mwisho. Wapendwa, hawa ndio watakaofaa, hakuna mwingine atakayefaa zaidi ya hawa ambao wamejifunza uzoefu wa Musa. Ndio watakaoimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Mpendwa, nikwambie kitu kimoja, usikubali kukatishwa tamaa na yoyote yule, awe ni ndugu, rafiki, kiongozi, mchungaji. Pambana kutengeneza tabia ya Kristo. Kile ambacho Biblia, Roho ya Nabii inafundisha, mpendwa, wala usije ukatazama kushoto na kulia ukaanza kuuliza, je, ni sahihi? Mpendwa, ni kutii kama alivyotii Musa. Musa baada ya kutii, elimu yote ya Misri aliyokuwa nayo mpendwa, haikufaa kwa ajili ya kuongoza Israeli Kanaani. Hata sisi elimu za dunia hii tusije kuzitumainia. Theology za dunia hii tusije kuzitumainia, hazitotufaa. Inatakiwa tujifunze kwenye chemichemi ya uzima ambaye ni Yesu tu. Tujifunze somo la haki kwa imani, tumtumainie Mungu atuongoze huyu Mungu, ya kwamba hatuwezi kuokolewa kwa matendo yetu ya sheria. Na wapendwa, hatuwezi kuacha kushika sheria za Mungu, ila inatakiwa tumruhusu Kristo, wapendwa, aongoze maisha yetu, nasi tushike sheria za Mungu tukiwa na amani. Usije ukapambana kuwa Mkristo, huwezi kuwa Mkristo. Ndio maana leo tuna Wakristo wa siku ya Sabato. Yaani yeye wiki nzima anafanya mambo yake, ikifika siku ya saba ndo anakuwa Mkristo. Mpendwa, unapambana, unatwanga maji kwenye kinu. Hebu mruhusu Kristo akuongoze, muombe akuondolee hiyo tabia. Na Mungu anasema kwamba ameahidi yeye mwenyewe atatupatia moyo wa nini? Moyo wa nyama, ataondoa moyo wa jiwe, na akasema atatunyunyiza, atatupatia manyunyu ya mvua, nasi wapendwa tutafurahi rahani mwake. Mungu wetu atubariki sana wapendwa, tunapojiandaa kwa ajili ya marejeo yake. Muda wetu umeisha sana, tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Asante, tupate wasaa mfupi wa maombi tunapohitimisha somo hili. Karibu sana. Siku ya leo tena umekubali kuzungumza nasi, tunashukuru maana neema yako pekee yatosha. Jehova Baba yetu wa mbinguni, umetutumia kwa namna ya pekee sana, ukituandaa kwa ajili ya marejeo yako. Natamani upate watu ambao watakuwa na uzoefu wa maisha ya Musa, watu ambao watakubali kujifunza kwenye nature, watu watakubali wito Jehova wa country, na watakubali wito wa kuwa na wewe muda mwingi, wakiacha mitandao ya kijamii pamoja na televisheni pamoja na masumbuko ya dunia hii, wakitenga muda mwafaka wa kuzungumza na wewe ili kusudi uweze kuwashindia dhambi na kuwapa uwezo wa kushika sheria zako. Baba, imani yangu ni kwamba unakwenda kutuwezesha katika dakika hizi za mwisho, unakwenda kutusaidia Jehova, ili kusudi tuweze kumhubiri Yesu kwa mapana yake, tuweze kumhubiri Yesu kwa ujuzi wake, ili kusudi Yesu huyo atakapohubiriwa ataongoza watu kukataa Babeli, ataongoza watu kuondoa Babeli katika mioyo yao. Hata Babeli mkuu atakapoanguka, tusije anguka naye. Tusaidie Mungu Muumbaji kuangusha Babeli katika mioyo yetu, Kabla hatuja kuhubiri Babeli ya kimwili na kiroho. Tusaidie kushinda dhambi, tushindie, tuongoze. Hivyo ninaomba kwa imani kwa Kristo Yesu, amen. Asante wapendwa, Mungu wetu atubariki sana na tuzidi kuombeana sana kusudi tuweze kukutana tena kwa masomo mengine kama haya. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Kumbuka kwamba mapambano bado yanaendelea.
I have set my mind on sin freeness, on sin freeness. I have set my mind on righteousness, on Christ's righteousness. And if I slip and fall in sin, I'll ask Yahweh to cleanse within. I have set my mind on sin freeness, on sin freeness. I have set